Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa kipindi hiki cha My Status. Jina langu naitwa John Emmanuel Miara. Nina machache ambayo nataka tushare mimi na wewe leo. Na mada yangu ya leo ambayo iko mezani ni kikwazo au sababu inayochelewesha mtu kufikia kwenye mafanikio. Kikwazo au sababu inayoweza kufanya mtu akachelewa kufanikiwa. Nina sababu, nina pointi kama mbili tatu hivi ambazo zitaweza kukujenga pia na wewe ujue kwa nini unachelewa kufika kwenye mafanikio. Pointi yangu ya kwanza ni kuacha malengo ambayo umejiwekea au ndoto ambazo umejiwekea au maono yako, misimamo ya maono yako na kufuata misimamo ya mtu mwingine. Nikiwa nina maana kwamba unaweza kuwa umeplan kwamba mimi nitafanya biashara fulani au nitafanya ufugaji au nitafanya kilimo, lakini kwa kuona mtu mwingine amefanikiwa kwa kupitia labda uuzaji wa magari au uuzaji wa nyanya, na wewe uliplani kuwa mfanyabiashara, kwa kuwa ukasikia nyanya zinatoka na ukaenda kufanya nyanya vile vile, na wakati wewe maono yako hayakuwa kufanya biashara ya nyanya. Ukishaepuka yale maono ambayo ulipanga, huwezi kufanikiwa. Na siri ya mafanikio anayo yule ambaye amefanikiwa, ndo anajua amepitia ugumu kiasi gani, changamoto kiasi gani, na vikwazo vipi alivyopitia mpaka kufika hapo. Kila mtu Mungu amemwekea njia yake ya kufanikiwa, iwe ni taratibu, iwe ni haraka haraka. Kuna wengine wanafanikiwa kwa kusoma, kuna wengine kwa kufanya biashara, kuna wengine ni kilimo, kuna wengine ni ufugaji. Kila mtu ana maono yake. Usijaribu kuepuka maono yako ambayo Mungu amekuwekea kwamba utafanikiwa kupitia hayo. Na kumbuka, ukisimamia yale maono yako na ukamshirikisha Mungu utafanikiwa. Hiyo ni pointi ya muhimu sana. Usiepuke ndoto au maono. Usifuate njia ya mtu mwingine eti huyu amefuga amefanikiwa na mimi nikafuge, huyu amelima amefanikiwa na mimi nikalime. Huwezi fanikiwa. Kila mtu ana njia yake ya mafanikio, hatuwezi kufanana. We kama ni mwanafunzi soma, utapata kazi, utaajiriwa ofisini. We kama una kipaji cha ukulima, lima, utavuna mazao, utafuata njia zote, utavuna mazao, utauza, utapata hivyo. We kama ni mfugaji, fuga, utumie utaalamu, utapata mifugo mizuri, utainuka. Mungu atakuinua kupitia kila sekta. Nataka nikutie moyo, Mungu hawezi kukuacha hivi hivi, ila si ndio tunamwacha Mungu kwa kuepuka yale maono yetu na njia ambazo tumepitia. Songa mbele na pia mtumaini Mungu kwamba Mungu, naomba unifanikishe katika kila jambo, utafanikiwa. Wow, pointi yangu ya tatu, sababu inayofanya uchelewe kufanikiwa au kuto kufikia mafanikio kabisa. Sababu yangu ya tatu ni kwamba ziko nimeunganisha mbili: kupenda kusikiliza maneno ya watu na uvivu. Kupenda kusikiliza maneno ya watu, unaweza ukawa una plan kufanya kitu fulani, ukisikiliza maneno ya watu too much, huyu anaongea hivi, huyu anaongea hivi, huyu anaongea hivi, ukaweka yale maneno kichwani na moyoni yakaingia, yanakukasha tamaa. Nikiwa na maana ipi? Unaweza ukawa unafanya biashara, labda unatoa mzigo China unaleta hapa, watu wakakwambia sisi tulijaribu tukashindwa, sisi tulijaribu tukapata hasara. Na wewe ukisikiliza ile ukaingiza kichwani kwamba mbona wewe ulijaribu na akafeli, na wewe umefeli. Uvivu upi? Uvivu ndo kama huo, uvivu unaingia kwamba mbona fulani alifeli na mimi nisifanye, mbona fulani alifeli na mimi nisifanye, mbona fulani alifeli na mimi nisifanye. Ukishaingiza uvivu wa design hiyo na kusikiliza maneno ya watu kwamba wao walifeli, huyu alifeli, huyu alifeli. Kumbuka imani huja kwa kusikia. Unaposikia anakuambia nilifeli na huyu nilifeli, inajenga kitu moyoni. Kumbe basi sikiliza ushauri wa watu, nilifeli sawa, alafu nawe sema na mimi nitafanya, mimi nitafaulu. Kama wewe ulifeli, mimi nitafanikiwa. Kama wewe ulikwama, mimi nitaendelea. Kama wewe ulishindwa, mimi nitaweza. Ushauri unasikiliza, haikatazwi, sikiliza, lakini chambua ya kuweka kichwani kwamba fulani alifeli. Ni kweli kabisa, haikatazwi alifeli, ila mimi sio fulani. Neema alifeli, mimi sio Neema. Mimi nitapambana, nitaweza. Neema alifeli labda kwa uzembe au uvivu wa kufikiri kwamba afikirie nje ya box. Yeye alichoona atoe mzigo hapa ulete hapa, lakini kumbe itakiwa apambane mbele zaidi. Hivyo acha kusikiza maneno ya watu too much. Sikiliza, lakini chambua ya kufanyia kazi. Pia usipende uvivu wa kufikirisha akili. Ifikirishe akili sana, utafanikiwa.
Kuliko kuiweka akili kadumaa na mawazo finyu kwamba nilifeli, nilifeli, nilifeli na mimi nitafeli. Hapana. Changamka, waza nje ya boksi, fikiria mbali zaidi, jipe moyo mkuu, acha kusikiza ya watu, utafanikiwa. Nategemea umenielewa mpenzi mtazamaji wa akaunti hii na pia mfuatiliaji wa kipindi hiki cha My Status. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike hapo chini, pia na kushare link ili wengi wapate ujumbe. Mafanikio hayaji kwa kukaa kimya wala kwa kujifungia ndani. Mafanikio huja kwa watu kufanya kazi, na ndio maana kuna mambo matatu ambayo Mungu alisema: ombeni nanyi mtapewa, tafuteni na bisheni mtafunguliwa. Hapo jambo la kiroho ni moja tu, ombeni, muombe Mungu. Tafuteni, ukisha muomba Mungu nenda katafute, utapata. Ukishindwa kutafuta, bisha. Manake hapo unapoona unakwama, pambana, bisha sana, utafunguliwa. Lakini ukiwa mvivu wa kufikiri, hauwezi kufanikiwa. Nakutakia siku njema na nakupenda sana. Endelea kufuatilia akaunti hii hapa kwa mchango zaidi na usubscribe ili kuendelea kupata marejesho zaidi. Chao.